Hivi kuna uhalisia wowote kwamba pale ambapo mtoto wa kike anashindwa kuolewa na umri wake unazidi kusogea, kwa maana umri unazidi kuwa mkubwa, familia inakuwa nayo inakosa amani, inakuwa na stress vile vile? I don't know, labda wewe utaniambia kwenye engo hiyo. Lakini kama hujui, naomba nikufahamishe kwamba IdrissSultan na Luludiva hawa ni ndugu kabisa wa damu, yani wanaitana kaka na dada. Sasa alichokifanya leo Idriss, ameweka picha ya Luludiva kwenye akaunti yake ya Instagram, alafu akaandika, familia ya Sultani inatoa wito kwa yeyote atakayeweza kuwatua mzigo huu. Muda unakwenda na familia ipo tayari kukaa chini kufanya majadiliano. Mahari inaanzia buku, haipandi zaidi ya hapo. Akaweka na emoji fulani ya kusmile, alafu akamtag Luludiva. Sasa anamaanisha kwamba muda unazidi kwenda na Luludiva hapati mwanaume wa kumuoa kwa hiki ambacho amekiandika. So wao kama familia ya Sultani wameona pengine watangaze hii kwa yeyote yule pengine atakayekuwa tayari kwenda kumuoa Luludiva, basi afike kwenye familia waweze kujadiliana, wakubaliane, na mahari inaanzia shilingi 1000. Anyway, unafahamu Idriss ni mtu wa utani sana. And of course kwa posti kama hii lazima watu wengi waliopita hapa wameweza kufurahi ama kucheka vile vile. Ukipitia hapo kwenye comments, asilimia kubwa ni emoji tu za kucheka sana. Na unafahamu kwamba Idriss na Luludiva wamekuwa wakitaniana, mbali na undugu wao wamekuwa na mazoea hayo ya kutaniana sana. So hata hiki ambacho amekiandika IdrissSultan sio kwamba ni jambo serious, inaweza tu ikawa ni sehemu ya utani, kwa sababu unafahamu yeye ni comedian na leo ameamua kumtania dada yake kwamba anataka kumuozesha kwa shilingi 1000 buku. I don't know kama kuna familia ambayo kweli itaridhia mtoto wao aolewe kwa shilingi 1000. Sijui, nasema tu hivyo, lakini kwa alichokiandika Idriss hapa na uhalisia wenyewe ulivyo, of course unaona kabisa ni jambo ambalo haliwezekani. Sasa kuna watu wamepita hapa, kwa mfano ameandika weka specification bro, tukiridhika kukagua mzigo na tukulipe hilo buku chap. Mwingine akaandika mimi nina 700 isee, sasa itakuwaje, nipunguzie basi. Mwingine akaandika chi Idriss, isije ukawa mtego. Mwingine akaandika unamaanisha shilingi 110, yani anamaanisha zile shilingi 100 100 ziwe 10. Of course ndo unapata 1000 hapo. Sasa kuna huyu anaitwa Nash Point Design, yeye alimuuliza Idriss hapo. Idriss akaja kumjibu kwa kuandika, mama, kwa shida anazotupa huyu binti, hiyo buku ni kama tunampiga mtu kabisa. So Idriss anamaanisha hapa kwa shida ambazo Luludiva anawapa wao kama familia, hata hiyo 1000 ni kama bei kubwa sana. Anyway, tuambie wewe una mtazamo gani? Na kitu kingine ambacho ningependa wewe mwana SNS ushare na mimi, niambie, hivi unadhani kuna uhalisia wowote kwamba familia inakuwa haina amani pale ambapo mtoto wa kike anazeekea nyumbani, yani anakuwa na umri mkubwa na hapati mtu wa kumoa? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.